Ofisi hapa ya deputy ambayo iko katika hali mbaya, haitumiki kwa sasa, imekuwa katika hali mbaya. Hapa tuko na ofisi ya head. Sasa wanaweka apparatus kwa ofisi, wakienda kutumia wanabeba kwa darasa, wanarudisha kwa ofisi. Kwa hivyo wazazi wanajikakamua, wamesema waamue watumie ile kitu kidogo wako nacho, wajenge at least a laboratory. Hii ni kitchen. Hapa sasa ndio wanafunzi hupikiwa chakula. Sasa nao kitchen iko katika hii hali, tumeiweka kwa matope hivyo, imejengwa kwa matope na ni wazazi tu ndio wamejenga ili wanafunzi wapate mahali. Hizi nyumba ndiko wanalala, especially wale walimu wametoka mbali. Urinal, hii ni urinal. Hivi ni vyoo vya walimu. Hivi sasa ndio vyoo walimu wanatumia. Hizi ni choo.
Imagine hiyo ni county yenye deputy president ametoka na hata hawezi jenga classes. Amekuwa senator kwa hiyo county almost sijui ni miaka 5 ama ni miaka 10. Ameishi huko miaka yake yote. Sahii ako na opportunity ya kugroisha kaunti yenye ametoka, lakini hiyo ndio picha inatoka kwa kaunti yenye umezaliwa. Imagine hata si hata Bible yenyewe inasemanga ukitaka kuenda sijui Jerusalem sijui anze Bethlehem, ama inaambianga aje, anzisha na hometown yako kwanza kugroisha ndio tuonyeshe tofauti. Na bado huyo mtu anatumia 8 million per day na magari msafara wakienda kufanya campaign, na utapata tu kuna mjinga ametoka hiyo county na shule inakaa hivyo, bado akisema two term. Sasa jiulize, hii ni first term na tumewapea na wameshindwa na kufanya kazi. Second term nini watakuja kufanya? Jiwe jiulize. Huyo ni mtu ako kwa gava saa hii. Si kusema ati gava iko na watu wengine. Already anakula na ile serving spoon kwa gava. Na kaunti yenye ametoka inakaa hivi. Hebu niambie sasa, hata huyo mtu akizunguka akifanya nini, wewe mwambie, jiulize tu. Imagine kama mtu anakuja kukuambia story ya venye nitakufanyia maendeleo na mimi nalala chini. Ama bibi na watoto wanalala njaa na nakuja kukuambia venye leadership mzuri inafaa kufanywa. Mtu kwanza anatengenezanga kwake, mtu anaangalianga familia yake, mtu anaangalianga kaunti yake kwenye ametoka. Sasa ndio unaenda kupigana vita kubwa. Sasa kama vita yako kwako nyumbani imekushinda, vita kubwa utaweza kupigana aje? What a shame. At least our leaders si muwa hold accountable. Mtu kama huyo akikuja kufanya campaign na sasa hiyo anatumia 8 million daily kufanya campaign. We jiulize, kwani hiyo kashule hata kanaweza maliza 2 million kutengeneza hizo classes mzuri na hata kutengeneza mahali watu wanaweza nini? Watoto wanaweza somea mahali vizuri. Imagine sasa hiyo ni shule. Na huyo mtu una expect akimaliza shule ama akikuwa candidate abishane na mtu ametoka international school ama ametoka akina Alliance na sijui ametoka wapi, na unataka huyo mtoto kwenye mtoto ametoka kwa maisha ya kidosi akuje kubishania na huyo mtu the same position ya maisha. Si unaona ni makosa? Our leaders, we have to hold them accountable. Mtu kama huyo anafaa kuja, akikuja kuongea, kujua sijui kuja kuambia two term, mnamuuliza kwanza shule ya kwenyu umetengeneza? Kwanza area ya kwenyu umetengeneza? Barabara za kwenyu umetengeneza? Unakuja kutuambilia barabara aje sisi na wenye watu wa kwa hometown yako hata hujawatengenezea? Watu hao watu wahitaji tuweze kuwa hold accountable.